Yes, bwana, mambo ni vipi mwana michezo wangu? Ni time nyingine poa tuna join pamoja hapa kwenye chaneli yetu Bongo Vibe TV kuweza kuhabarishana yale yote ya kimichezo na ya kiburudani ambayo yanazidi kuhappen kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na kubwa kuliko ambalo tunakwenda kutazamia siku hii ya leo, tunakwenda kutua moja kwa moja pale kwenye mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama nilivyoweza kuripoti hapo awali, ndani ya klabu ya Simba kumekuwa na mtafaruku mkubwa baina ya viongozi pamoja na benchi kuu la ufundi ambalo lilikuwa linaongozwa chini ya kocha Fadlu Davids. Sasa kuna habari ya kushtusha ambayo imeweza kutokea sasa hivi, nami nikaona ni moja kwa moja nikujuze ewe mwana michezo wangu ili uweze kufahamu kuhusiana na hii taarifa mpya ambayo imeweza kutokea sasa hivi ndani ya klabu ya Simba. Ni habari gani hiyo ambayo imeweza kuibuka sasa hivi na habari mlipuko kutoka ndani ya klabu ya Simba? Ukule mambo yote haya utayapata hapa hapa Bongo Vibe TV. Lakini pia nikukumbushe mwana michezo wangu, kama wewe ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi alafu bado hauja subscribe channel yetu, basi nikwambie kiukweli ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Na ili basi usiendelee kupitwa na hizo taarifa zetu zote mpya za kimichezo, cha kufanya sasa hivi swala ni moja tu, mwana michezo wangu, hakikisha unakwenda kubofya kitufe chenye maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha kutani on notification ili uweze kupata update zote na zile mpya za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Kama tayari umekwisha weza kufanya hayo, basi twende tukaiangazie kiundani taarifa hii kutoka ndani ya klabu ya Simba kuhusiana na migogoro ama migongano ambayo inaendelea ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Simba. Bwana, mambo sio shwari ndani ya timu hiyo ya mnyama. Taarifa zinaeleza ya kwamba kocha mkuu wa klabu hiyo ya Simba Bwana Fadlu Davids yeye ameweza kutemana na klabu hiyo ya Simba mara baada tu ya mchezo kati yao dhidi ya Gaborone ulioweza kufanyika pale nchini Botswana kuweza kutamatika. Kocha huyo Fadlu Davids ameweza kuachana na timu hiyo ya klabu ya Simba na ajarejea na kikosi hiko cha Simba nchini kwa ajili ya mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kama ninavyofahamu, mara baada ya mchezo ule wa raundi za awali dhidi ya Gaborone, klabu ya Simba ilitakiwa ije icheze ndani ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mchezo kati yao dhidi ya Fountain Gate. Sasa kocha mkuu wa timu hiyo kocha Fadlu Davids yeye hajajumuika kwa pamoja na kikosi hiko cha mnyama kuweza kurejea ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Simba, na taarifa zinaeleza ya kwamba kocha huyu Fadlu Davids yeye ameweza kuelekea moja kwa moja Afrika Kusini, mahali ambapo ndipo anapoishi. Ameondoka na benchi lake zima la ufundi. Kwa upande wa kocha ambaye ameweza kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya Simba kutokea kwenye benchi la ufundi ni Selemani Matola pekee ambaye ndiye aliweza kurejea na kikosi hiko cha klabu ya Simba mara baada ya mchezo kati yao dhidi ya Gaborone kuweza kutamatika. Sasa mtafaruku huu unatokana na sababu mbalimbali ambazo zinaelezwa, na miongoni mwa sababu zinazoweza kutajwa huenda zikawa ni miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea kocha huyo Fadlu Davids kuweza kutemana na kikosi hiko cha mnyama ni kwamba kocha huyo Fadlu Davids inasemekana ya kwamba uongozi wa klabu ya Simba hauna imani tena na kocha huyo kwenye matokeo ambayo anayapata kwa mechi za hivi karibuni, kuanzia mchezo wa ngao ya jamii kati yao dhidi ya timu ya Yanga Sports Club ambao waliweza kupoteza kwa bao 1-0. Sasa hizi kwa upande wake kocha Fadlu Davids anazitafsiri kama hujuma ambazo zinaendelea juu yake licha ya kujaribu kukipika vizuri kikosi hiko cha klabu ya Simba msimu uliotoka kumalizika na kujaribu kuhitaji nyota mbalimbali waweze kuletewa ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Simba ili aweze kuanza nao project mpya katika msimu huu hapa. Sasa mara baada sasa ya kocha huyo Fadlu Davids kuweza kuondoka ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Simba, wadau mbalimbali wa kimichezo wamejitokeza na kuweza kutolea ufafanuzi ama kueleza mitazamo yao juu ya hiki ambacho kimeweza kutokea sasa hivi kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa mchambuzi Nazareth Upete kutokea pale Bongo FM. Yeye ameweza kusema ya kwamba sikutaka kuandika update yoyote ya Fadlu kwa jana kwa sababu Simba walikuwa na mechi ngumu muhimu na serious zaidi ambayo isingeweza vyema kuandika chochote chenye mapelekeo yoyote hasi kwa mtu yoyote anayehusiana na Simba Sports Club.
Tarehe 7 mwezi wa 9, siku tatu kabla ya Simba Day, kuna mtu ninayemwamini sana kutoka Morocco alinipatia taarifa ya Fadlu kuliziana na klabu ya Raja Casablanca kwenda kuhudumu hapo. Pamoja na kutoachana vyema sana na Raja akiwa kocha msaidizi haikuwarudisha nyuma, huku inaelezwa Wydad pia waliulizia upatikanaji wake, lakini mkataba wa Raja ulikuwa na sababu nyingi za kuliziwa kuliko kukataliwa. Tarehe 11 baada ya Simba Day, Wydad walikuwa siriazi kuuliza taarifa za Fadlu kwa baadhi ya watu, hususani mwenendo wake kwenye maeneo yote ya msingi. Wakataka kuingilia kati dili hilo kati ya Raja dhidi ya kocha huyu Fadlu Davis. Bado ofa ya Raja ikasimama kiume. Fadlu yupo tayari kuibeba ofa ya Raja na project yao ya kuelekea msimu ujao. Wakati hali ikiwa hivyo, inaelezwa mmoja wa wasaidizi wake anataka kusalia Msimbazi akiamini project yao italipa punde. Inaelezwa Fadlu anahisi kuna vitu havipo sawa na zigo la lawama analitupa kwa uongozi wa timu, huku yeye akitafuta mlango wa kutokea. Kwa sasa kuna urafiki wa mashabiki baina ya pande mbili na Simba wamefanya kila kitu kumbakiza, ila msimamo wa Fadlu Davis uliobebwa mazima na ofa kutokea pale nchini Morocco hususani kwenye klabu ya Raja Casablanca umepelekea kocha huyo kuondoka ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Simba. Asilimia 95 mechi ya jana kati yao dhidi ya timu ya Gaborone ilikuwa ni mechi ya mwisho kwa Fadlu kama kocha wa Simba, na sasa kilichobaki ni yeye tu awalipe Simba kuvunja mkataba, ingali analazimisha wamruhusu aende free. Mtazamo wangu, ameandika Nazareth Upete, Simba hawatakuwa na pengo kuondoka kwa Fadlu. Amefanya kazi nzuri, ila makocha ni wengi sana barani Afrika. Kikubwa ni kutuliza kichwa wakati wa uchaguzi wa kocha na kuachana na asilimia za maslahi. Fadlu ni kocha mzuri, ila kwa mtazamo wangu pengo linazibika. Bahati nzuri hajacheza mechi yoyote ya ligi, yeyote atakayekuja ni rahisi tu kuendeleza kitu bora kwa sababu wachezaji quality yao sio ya kubeza. Huo ni mtazamo kwa upande wa mchambuzi Nazareth Upete akijaribu kutolea ufafanuzi kuhusiana na ishu hii ya kocha Fadlu Davis ambayo inaendelea sasa hivi ya yeye kutimka ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini pia kupitia afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia bwana Ali Shabani Kamwe, yeye na yeye ameweza kuandika kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii pale Instagram. Ali Kamwe ameandika caption inayosomeka ya kwamba yule mtu wetu tuliyempandikiza kule kwao leo asubuhi amenipa ukweli wote kuhusu ugomvi mkubwa unaoendelea kati ya kocha na viongozi wa timu ya baba. Mambo ni mazito. Akaandika patiwani, picha linaanza, kocha analia na ujuma. Amelalamika kuwa ukaribu wake na tajiri ndiyo umemponza. Baadhi ya wapigaji kwenye ishu za usajili walichukia sana. Kocha anasema akajikuta kwenye kikosi kuna timu mbili, wape waliosajili yeye na waliosajiliwa zamani. Kwenye mechi waliosajiliwa zamani wakawa wanakosa magoli makusudi, ili mradi tu kocha mambo ya mpalia afukuzwe, wakubwa wa kazi warudi mtamboni kuendelea kupiga. Hii unaambiwa kocha alielezea huku amebanwa na kwikwi kwa hasira. Huu ni mtazamo ama alichokiandika bwana Ali Shabani Kamwe kupitia mtandao wake wa kijamii kwa namna moja ama nyingine, akijaribu kugusia kuhusiana na issue ya kocha Fadlu Davis kuondoka ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Simba. Sasa kocha huyu Fadlu Davis mpaka anaondoka ndani ya kikosi hiko cha mnyama ama Simba Sports Club, yeye anaondoka akiwa amecheza takriban mechi 53 katika mashindano yote ambayo alikuwa kwenye sehemu ya benchi la ufundi ya klabu hiyo ya Simba, huku yeye akishinda mechi 38, akitoa sare mechi 7 na akipoteza mechi 8 pekee. Hajapata ushindi wa kombe la aina yoyote mpaka anaondoka ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Simba Sports Club. Sasa miongoni mwa makocha ambayo ama majina ya makocha ambayo wanatajwa sana kuja kuchukua nafasi ya kocha huyu Fadlu Davis mara baada ya kuweza kuondoka ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Simba, linatajwa sana aliyekuwa kocha wa zamani wa klabu hiyo, alikuwa kocha wa zamani wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia Miguel Angel Gamondi, ambaye huyu alishawahi kupita ndani ya klabu ya Yanga kabla ya kuondoka na kutua tena nchini pale kwa Walimalizeti Singida Black Stars. Taarifa zinaeleza kwamba klabu ya Simba wamevutiwa sana na project ya Miguel Gamondi, hivyo pendekezo lao la kwanza ni kuhitaji Miguel Gamondi aje atue ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Simba ili kuweza Kukinoa. Lakini kwa upande wa taarifa za ndani zilizoweza kutufikia ni kwamba Singida Black Stars wao wametia ngumu kumwachia kocha huyo Miguel Gamondi ili aweze kuondoka kwenda pale timu ya Simba, kwa sababu wao wana project naye kubwa kuelekea michuano ya kimataifa na hata michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara na michuano mingine ambayo Singida Black Stars wanatazamiwa kwenda kushiriki. Mimi ningona kusogezea hayo mwana michezo wangu kuhusiana na ishu nzima inayoendelea sasa hivi ndani ya klabu ya Simba juu ya swala la uzima la kocha Fadlu Davis pamoja na uongozi mzima wa klabu ya Simba. Lakini pia nimekugusia hapa baadhi ya kocha ambaye anahitajika ama klabu ya Simba anamtazamia kumshusha mara baada ya kocha huyo Fadlu Davis kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Simba. Ni nini maoni yako kuhusiana na ishu hii? Njoo tuambie kupitia sehemu hiyo ya comment na sisi tutachati na wewe hapo, bila kusahau kulike, kushare na jambo la muhimu kuliko yote, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu ili usipitwe na update zote mpya zile za kimichezo ambazo sisi tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV.